Msikilizaji wangu, katika makala ya kwanza, kama unakumbuka, MwAnA kWeTu aligusia juu ya kisa kile cha binti wa Zambia. Pia kumbuka kisa kile cha padri mharibifu. Visa vyote viwili vilieleza tu namna mwanadamu alivyo na mapungufu yake, na huo ndio binadamu. Siku ya leo MwAnA kWeTu anakuja katika sehemu ya pili ya makala haya, ujue ubinadamu pia upo. Siku ya leo patakuwa na visa kadhaa, na kuomba msikilizaji wangu tega sikio.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Imani ngumu ndio, yani unakumbuka hata kwenye kanisa la kwanza watu walikuwa wanauza vitu vyao, alafu wanajitoa moja kwa moja.
Ndio.
Kusoma kuna watu Anania na Safira, mume na mke, wakataka kwenda kuishi kwenye maisha yale ya jumuiya, wakauza walivyouza mali zao, wakakubaliana wafiche nyingine, alafu nyingine wapeleke. Wale wazee wa kanisa waliuliza tu, maana alitangulia mwanaume akaulizwa, hiki ndio kiasi mlichouza? Akasema ndio hicho hicho. Pale pale alianguka na kufa kwa sababu ya kudanganya. Akaja mwanamke akaambiwa, ndio kiasi hiki ambacho mliuza hilo shamba, maana shamba la kwenu wenyewe, mmeamua wenyewe, ndio kiwango hiki mlichouzia. Akasema ndio. Akasema sasa uongo wako, kitanda kile alichopanda mumeo kwenda kuzikwa, na wewe sasa hivi utapanda. Naye akaanguka akafa.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwenye jumuiya sio kwamba ndio tunaanza, kulikuwepo. Sasa aidha kwa lazima utakuwa tu mwanajumuiya ili upate huduma, lazima ushiriki.
Mnashughulikia majengo, maduka, nini, mfano zile shughuli za kusaidia yatima, kusaidia nini, hazitiliwi maanani.
Hizo sasa ndio nyinyi wenyewe. Kwa mfano sisi kama mwaka huu tulikuwa tuna safari ya kwenda Ocean Road, matendo ya huruma, lakini baadaye ikaahirishwa, ikaonekana vile vifaa tena uvinunue vingine kwa ajili ya kwenda kutembelea magereza. Ni matendo ya huruma, lakini wanaofanya si waumini hao hao.
Nini ile bajeti ya parokia yenyewe. Huwezi ukasikia jamani tunamchangia huyu mtoto amekosa ada kanisani pale parokia haipo.
Hivyo hatujawahi kufanya kwa sababu tulitakiwa kwenye jumuiya zetu, kwani hao wenye matatizo si wanatokea huku huku kwetu?
Sasa ni kweli wanatokea kwetu,
Wachangaji wa parokiani si ndio ni sisi sisi wanajumuiya.
ni kweli.
Sasa organization bado hatujawa nayo ile ya kutambuana vizuri, kama nilivyokuambia kwamba lengo la jumuiya zitakuwa ziwe nyumba chache ili tufahamiane kwa undani zaidi. Lakini kwa sababu lengo letu pia ni kukusanya michango, sasa kwa hali ilivyo ngumu, lazima tu wigo utanuliwe uwe mkubwa, ndipo hapo tunapokwenda mali tunafeli.
Sasa inakuwa shida kwa sababu watu wengi wana mashida huku mtaani, shida nyingi.
Na ni Wakatoliki wenzetu.
Wakatoliki.
Kwa mfano tunawezekana kwenye jumuiya tuna mgonjwa na jumuiya, yaani mkitoka wapenda nao wanabaki wana kikao chao kwanza cha wapenda nao.
Kwa mfano sasa inakuwa kama vile jumuiya inakuwa kama vile imekuwa kama mawakala wa kukusanya fedha tu sasa.
Yaani ndio hivyo, kwa sababu tukisema twende parokiani zikusanywe pale, ugumu ni mkubwa. Lakini huku kwa sababu lazima utatoa zaka kupitia kwenye jumuiya. Kupitia jumuiya lazima wewe unataka kufunga ndoa. Jumuiya si ndio inayokutambua kweli huyu mtu wetu tunakuwa naye. Utajaziwa fomu zako kupitia jumuiya, na kitakachoangaliwa, je, kweli zaka wewe unatoa? Utapeleka risiti, kidhibiti chako. Kwa hiyo tayari utakuwa umetimiza vigezo vile. Lakini sasa wewe Makwega, jumuiya wewe huna. Unatutangazia sasa unataka kubatiza mtoto. Vigezo vya jumuiya wewe hujavitimiza.
Sasa Wakristo wa kwanza waliulizana jumuiya, jamani, Mkristo alikuwa anakwenda mimi nataka kubatizwa, nataka kumfuata Yesu.
Tutakushangaa.
Kwa hiyo kuna kigezo cha kusema kama huyu nini, wale wapagani walikuwa na jumuiya, ama amekuja mtu mkatukumeni ana jumuiya? Si mnambatiza kwanza afu mambo mengine anakuja baadaye.
Ndio maana mambo ndio sasa ujue hapo mambo yamebadilika, teknolojia imekuwa kubwa.
Wale mashahidi wa Uganda walikuwa na jumuiya, sio walikuwa mapagani tu huko. Macho ndio.
Sasa na tunasema haya yote tunayafanya, lakini lengo kuu ni kumtafuta Mungu aliye mbinguni.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Musa hicho kiatu, Musa hicho kiatu. Nataka ninene nawe, nataka nikutumie, nataka nikuinue, nataka nikubariki. Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka. Nataka nikutumie wewe ukaokoe taifa langu wewe.
Mungu ana mambo mengi, mambo mengi tunayaweka sisi, lakini kama vitu hivi unatakiwa uishi kwenye jumuiya. Jifungie chumbani kwako, omba kwa imani yako, lakini kwa sababu unatakiwa kufuata taratibu fulani, zifuate. Utakuwa bodaboda, unaendesha bodaboda kila siku, wewe unaenda kutafuta hela, lakini kuna Jumamosi moja tu, kwa sababu ni asubuhi mnakutana mpaka labda mkuwa na mambo mengi, mpaka ikifika saa 2 umeshamaliza, utaendelea na mambo yako. Jumamosi ijayo utapumzika, utaendelea.
Kesi ya huyo bodaboda. Bodaboda huwa anafanya kazi masaa 24. Bodaboda wa watu maskini. Sasa Jumamosi ile mnaweza mkaingia kwa mfano kwa maeneo mengine mnasali mpaka saa 2. Maelezo ya michango mengi.
Lazima, kwa sababu yani michango nini, hata hapa tena sisi WAWATA ndio yani tunakuwaga ndio tuna mambo ya mengi mengi sana. Hapa tuna ule umoja wa makanisa.
Mambo mengi. Mm.
Nafikiri sisi sasa hivi wanaandaa nani, sina uhakika kanisa gani wanaandaa, lakini tutakuwepo nani PTA, kama nitajaliwa kuwepo siku hiyo itakuwa ni PTA.
Mm.
Lakini pale wameonyesha sare yetu itakuwa hii. Wahi kuzinunua hizi sare upeleke kwa fundi ni 30,000. Umeona hivi?
Mm.
Unajua ile kilele kile cha Ekaristi, vitenge tulivinunua mpaka vilifika 70,000.
Mm. Sasa hayo yote ya nini?
Sasa ni kwa sababu gani?
Mm.
Maana saa ingine tutalilaumu kanisa, lakini kumbe sisi ndio tunaokwenda kuharibu, kwa sababu vitenge vile viliuzwa 35,000 na WAWATA.
Mm.
Hapa Dar es Salaam vikapotea, vikuwepo, kumbe vilipelekwa mikoani. Mikoani sio kama Dar es Salaam kwamba kila kitu atashoboka.
Mm.
Kule havikununuliwa nafikiri. Vikarudi Dar es Salaam. Viliporudi upande mmoja ulikuwa unauzwa 25,000.
Mm.
Vipande vitatu shilingi ngapi?
70, 70 nayo 75, 80.
Kwa hiyo ikaenda huko, ungamano linaendelea, mtu anaona ana ile sare anachukua, baadaye kikauzwa 15,000 walao upande, havikushuka. Ukiuliza namba wa watu wamesema hivi vilienda mkoani, vimerudi. Baada ya kurudi kutoka mkoani, nauli ya kusafirisha ya kwenda na ya kurudi, kwa hiyo lazima gharama ziongezeke.
Sasa watu ambao kwenye vile vikundi wanakuwa wanatumia mgongo wa dini kufanya mabiashara yao.
Ndio hicho sasa ninachotaka nikwambie kwamba yani wamama ndio sasa hivi yani fursa tunazitafuta kama hizi.
Mm. Eh.
Tukizipata tu ai ai ai. Wewe si unaona umeshawahi kwenda kutembelea seminari Visiga, sisi wanawake si tunakwenda.
Mm.
Yaani ukifika pale hata kusali wanawake hawasali.
Mm.
Wako bize na biashara.
Mm. Mm.
Mpaka unasema baadaye wanasema jamani, tunaomba biashara zitaendelea baadaye, sasa hivi tusikilize huku kilichotuleta lengo letu.
Mm.
Hatari sana
Sasa inakuwa Ukristo biashara. Sasa ile ndio inakatisha tamaa, na ndio maana malalamiko sasa yanakuwa mengi.
mengi. Lakini yani ndio hivyo. Kwa mfano ukienda Visiga, huyu mama amebeba karanga, amebeba nini. Mkitoka hapo mwezi wa 12 nafikiri watu na ile hija ya kwenda Bagamoyo, nako ni hivyo hivyo, biashara kwa kwenda mbele.
Sasa ndio maana watu
Yaani hata mtu amevaa sare ya WAWATA, lakini kinachoendelea kule ibada ile nini, yeye yuko busy, anauza hiki, anauza hiki, anauza hiki, anauza hiki.
Sasa viongozi wa kanisa wanatakiwa kuangalia nini? Kuangalia haya mambo. Sasa inakuwa majumuiya yanakuwa kama vile sehemu ya kukusanya michango kwa watu ambao wanakuwa na roho za kinyonge. Anasema mimi nitaenda zangu kanisani, nitasali, nitarudi. Kama nikifa wasiponizika basi watanizika hao watakaonizika, lakini mimi moyo wangu naujua.
Sasa kuna mtu mmoja yeye aliongea hivyo akaniuliza hivi, tena mseminari huyo, tulisoma wote seminarini, akaniuliza hivi, kila siku utasikia jumuiya, jumuiya ni kwa jumuiya, Jumamosi ni kwa hivi, una tatizo gani?
Mm.
Nikamwambia hivi, jumuiya ni lazima, sio hiari. Ingekuwa hiari watu wengi wangelala. Akasema jumuiya imekuwa sehemu ya kukusanyia michango. Sasa sisi wengine hatuna hata kipato, tunaona hata aibu kwenda jumuiya, kwa sababu ukifika mtaanza kunanii, basi mzee fulani, basi fulani, jamani aliyetoa fulani, wewe unajisikia vibaya, huna. Kwani mwisho wa yote si tunakufa?
Mm.
Si tunaingia kwa Mungu.
Wapi mtakatifu gani alionekana huyu alikuwepo kwenye jumuiya ndio akaingia mbinguni? Yaani huyo ndio alikuwa huyo ndio anaongeaga kwa uchungu. Nikamwambia wewe seminari unakuwa mtu wa kwanza kupotosha. Nasema walokole wako sahihi, kwa sababu Mungu hamwangalii mtu aliyekuwepo kwenye jumuiya, anaangalia ndani huyo mtu.
Roho.
Kwa hiyo wewe unajali nini? Hofu yako unaogopa usizikwe, unaogopa watu wasije kwenye msiba wako? Nikasema wala hakuna mtu anayeogopa kuto kufuatwa kwenye msiba, kwani wewe unakuwa unajijua hapo, watu waje wasije, hata kikuzika mmoja. Nikamtolea mfano tu, nikamwambia hivi, je, wale wanaokufa baharini wakapotelea huko wamezikwa na nani?
Jumuiya ipo.
Je, yule aliyokwenda porini simba akamdarua akamla huko, yeye amezikwa na nani? Akacheka sana, akasema ndio hapo sasa nataka ujue koma koma na jumuiya.
Shida tu anakuwa sasa ubinadamu unakuwa mwingi.
Yaani ndio, yaani tatizo ni hilo binadamu.
Sasa watu wanakuwa wanakacha na ile thamani ya dini ile.
Hebu nenda huko. Uko ndani kandalia kangedere. Huna heshima na watu wazima.
Jaribu langu mbona limekuwa zito jamani, ninatafuta mlango wa kutokea siuoni. Hili jaribu mbona linazidi kuwa zito, ninausaka mlango wa kutokea siuoni. Mzigo umelemea moyo, nami ninatafuta mpenyo. Mzigo umelemea moyo, oh, oh. Nami ninatafuta mpenyo. Kuomba nimeomba mama, kufunga nimefunga, jaribu liko pale pale. Pale pale. Ao wachungaji wamekuja mama, wameomba wamekemea, jaribu hili liko pale pale. Pale pale. Kufunga nimefunga mama, kuomba nimeomba, jaribu liko pale pale. Pale pale. Ao wachungaji wamekuja mama, wameomba wamekemea, jaribu hili liko pale pale. Pale pale. Hivi huyu ni mtu au ibilisi? Mzigo umenilemea sasa nasema basi. Jaribu lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama. Pamoja na jaribu lako we, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Jaribu lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama. Pamoja na jaribu lako we, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Usitoboe ukuta we mama,
Inakuwa
Yaani nikwambie, sasa hivi Katoliki tulikuwaga kwanza, mimi nakumbuka nikiwa Mtwara kwa kakaangu, nilipomaliza form 6 nikawa nimeenda Mtwara kwa kaka yangu.
macho baba
Kaka yangu yeye alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja EAGT, Evangelist Tanzania Assemblies of God.
Ndiyo. Ndiyo.
Kanisa la Katoliki kumbuka liko Shangani.
Ndiyo.
Kanisa Katoliki kumbuka liko Majengo.
Mhm.
Kanisa Katoliki liko Magomeni. Nilipo mimi kwenda Magomeni ni mbali, kwenda Majengo ni mbali, kwenda Shangani ni mbali. Kipindi kile bodaboda hazipo. Pale nyumbani kuna usafiri, kuna gari ambalo linatutoa linatupeleka kanisani.
Mhm.
Lakini mimi haliwezi likanichukua mimi lilipeleke Shangani afu lirudi. Kilichokuja kutokea, kwa sababu ibada ni saa 3:30,
Ya AAT ya Katoliki.
EAGT.
Mhm.
Katoliki ndio saa 12, na maana mimi niamke saa ngapi?
Ndio uwezi.
Siwezi. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, kwa sababu asubuhi nyumbani wewe unaishi pale, ni mtoto wa pale, huwezi kuamka ukaacha kazi ukakimbilia kanisani.
Lazima usali. Mm.
Na kuna kazi nyingine unaweza ukasema kwa mfano mara moja nisema nitadeki usiku ili asubuhi niwahi kwenda kanisani.
Mm.
Bado mwendo ni mrefu. Nilirudi nimechoka, nikasema ya nini? Mungu yuko mahali popote. Nikaanza kusali sasa kwa watu waliookoka
AGT ya.
EAGT, na mimi nikawa kweli mlokole.
Mm.
Baadaye ikabidi nikiri imani ile, sababu siondoke leo wala kesho, niko pale.
Mm.
Unajua mazingira mengine yanakufanya, lakini nilikuwa mgumu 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 wa kukubali.
Mm.
Siku nikaenda naacha kabisa kwenda kanisani, nitasali chumbani.
Mm.
Wakaniambia hivi, wewe sijui Mungu ni hivi, unajua katika madhehebu wa Katoliki hawakubali kubadilika.
Mm.
Wenyewe walikiri kabisa, na nilivyokuwa mgumu mimi sali rozari, lakini nilifika mahali nikanyoosha, nikasarenda kutokana na nini, mazingira.
Mm. Mm.
Nikaokoka vizuri sana Mafega, mimi nilikuwa mlokole mzuri. Baadaye katika ulokole huo nikaona udhaifu mwingine.
Mm.
Kuna nani, kuna baba mmoja alikuwa anakuja sana nyumbani, alifiwa na mke, alikuwa ni mwanajeshi tena mwenye cheo kikubwa, anakuja nyumbani pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akifika, mimi namwandalia chakula, napiga maombi, nafanya hivi Baadaye eti ameona maono anataka kunioa. Nikasema we, kitu hicho hakuna.
Mhm.
Niliondoka bila yani mwambia shawishi, kwa sababu nilipata nafasi kazi ya kufanya TRA kipindi hicho ndo inaanza anza.
Mm.
Mimi nilikuwa saizi ningekuwa sijui nani. Nikatoroka Mtwara baada ya kuambiwa mtu ameona maono, na hapo nyumbani sasa wanavyomheshimu, michango yote ya kanisani yeye ndio yule baba alikuwa anatoa.
Mm.
Nililala mbele, nikaondoka kimya kimya. Kaambia basi naenda kuaga nyumbani kwa sababu nataka kuanza kazi. Kwa hiyo ngoja nikaage kabisa, nikija kuanza kazi najua mpaka likizo nitakuja kupata baada ya miaka, sitakwenda nyumbani.
Mm.
Nilipofika nyumbani sikusema tatizo langu. Nikaambia tu mimi nimeitwa Dar es Salaam, natakiwa niende kule kwa anko.
Mm.
Kumbe huku nishakimbia, yaani ule uchumba nisingeweza kuukwepa.
Mm.
Kwa kuongea nao wasingenielewa.
Mm.
Basi ndio mwanzo wangu wa kutangatanga ulianzia pale.
Lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama. Pamoja na jaribu lako we, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Jaribu lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama. Pamoja na jaribu lako we, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Usitoboe ukuta we mama, Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Usitafute njia za mkato baba e. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Bwana yeye ni mwaminifu mama. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri.
Mhm. Kwa udhaifu wao ni huo kwamba mtu anasema ameona maono kumbe hamna lolote.
Kwa hiyo wale sasa maono hayo kwanza, mtu tamaa tu za mwili, kwa sababu kwanza alianza kutuchukua akatupeleka nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Nilikuwa na watoto wa kakaangu na nani, tukafika kule, akawa ameniambia, ananionyesha kasiri lake, naozi kwa miaka 100 hapa, yaani yuko baharini kabisa kule Shangani.
Kukuteka.
Ehe, hapa ndipo nafuga kuku wangu, kuku wa mayai wako hapa, kuku wa nyama hawa hapa.
Vivutio vya watalii hivyo, nikaenda kuonyeshwa kwanza. So mimi nikalala mbele.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye makanisa kuna mambo mengi.
Mm.
Yaani, na ndio maana unakuta saa zingine watu wanalia katika maisha yao yote, wameshapoteza mwelekeo kutokana na imani waliokuwa nayo.
Mm.
Alafu akishakuwa na ile imani, alafu akimwangalia mzee wa kanisa amemuita, mama mchungaji amemuita, amemwambia, wamemwambia Mungu Bwana amekuchagua wewe na nini na nini, wanawake wangapi humu? Kumbe huyu mtu ameokoka, lakini bado ana vitu ndani. Sasa nikwambie kitu, ile ndoa yangu, hiyo ndoa ambayo ingekuwa yangu,
Mm.
mwisho wa siku yule baba alikuwa anakaa na msichana wa kazi.
Mm.
Baadaye alipata binti mwingine, ukatangazwa uchumba
Mm.
kanisani. Sasa aliona maono kwa mtu mwingine.
Mm.
Yule binti alionewa maono, siku ile wanataka kuvalishana pete ya uchumba, alinyanyuka yule msichana wa kazi akasema hakuna kitu kama hicho, huyu mzee mnafiki huyu hawezi kumuoa huyo.
Eh bwana.
Mimi toka mke wake amefariki, mimi ndio niko pale nampikia na ndio nalala naye chumbani kila siku.
Eh bwana.
Aibu, naambiwa kanisa likapasuka likagawanyika. Yule binti alikuja wamama wachungaji na nani wakamchukua wakamrudisha kijijini, alafu alikuwa ni mtoto yatima yule.
Binti wa kazi.
Lakini nakuona yule baba roho iliingiwa na aibu. Unajua alikwenda kumfuata yule binti kijijini,
Du.
na ndio leo mpaka leo anakaa naye.
Eh bwana.
Kuna mtu akaniambia, wewe, mimi nakwambia Makwega, mimi nilikuwa nina nguvu za kuona.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nilionyesha kabisa kwamba hapo sipo, lakini mimi sikukataa kwa ajili ya hiyo, nisema tu yaani mtu ameona maono, mimi sijafikiria wala sijawaza, alafu mtu ananipa siku chache tu za kumpatia jibu.
Mm.
Hicho kitu hakipo.
Kwa ndoa ile ya pale kanisani ikavunjika, kuendelea ndoa tena
Hakukuwepo tena. Yule binti mpaka leo alirudi kijijini kwao, yule mwingine ambaye alichumbiwa, ikaonekana kuna mtu, yani wewe acha kabisa, watu wanavuruga maisha ya watu wewe.
ndio. Mm. Kwa yule binti ambaye alikuwa ndo kanisani anafungishwa ndoa, ikawaje akarudi kijijini kwenye shughuli maisha yake tena.
Yule ambaye alisema haiwezekani alirudisha, aliolewa tena.
Haiwezekani ndo akaolewa.
Walitengwa. Ukifanya vitu kama hivyo kwenye kanisa unatengwa.
Wakatengwa.
Wakatengwa wakawa wanakaa nyuma, maana ukikaa kule nyuma si hausemi Bwana Yesu asifiwe, usemi chochote mpaka kifungo chako kile kitakapokuwa kimeisha, basi utaanza mambo mengine. Kwa hiyo yule akawa ameenda amechukuliwa, wakahama wakaenda kwenye kanisa lingine.
Mm.
Kwa hiyo sijafuatilia walifunga ndoa hawakufunga, lakini waliishi pamoja.
Mhm. Mm. Maisha.
Hasa kabisa.
Mm.
Yaani kivuli cha dini sasa hivi kimekuwa kigumu mno.
Kivuli cha dini, yani sasa dini imekuwa kama kifungo. Eh.
Yaani ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu.
Mm.
Na sisi tunatakiwa sana tuombe sana,
Mm.
vinginevyo tutamaliza makanisa Makwega.
Mm.
Utakimbia huku tatizo utakaenda kukutana nalo kule ni kubwa zaidi ya hili uliolikimbia huku.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka, unajua Katoliki limewafanya watu wengi sana kuhama kanisa, haya mambo ya jumuiya, kutokushiriki, wakatengwa. Kwa mfano yule mama pale wa usalama kule alisema kuna mtu ana watoto 8, mume wake hakuzikwa Kikatoliki huko kwao Iringa, lakini mwisho wa siku yule mama na watoto wake wote 8 walihama kanisa.
Mm.
Katoliki wamepoteza watu wangapi hapo?
Wanane.
Na watoto
Watoto wote wakaondoka.
na wajukuu wametoka.
Wakaondoka. Mm.
Mfano mimi hapa hapa jirani yangu mmoja, mume wake alikuwa ni wa kusafiri na malori, anaenda Mwanza, akaugua, lakini kwenye alipofariki padri hakuja, lakini katekista alikuja.
Mm. Mm. Mm.
Mama akawa ni anapojitoa kanisani aliumia.
Mm.
Sasa hivi anasali kanisa hapo moja la EAGT, amehama kabisa Katoliki.
Mm.
Aliugua, wale wanachama wa kanisani kwake walijaa pale kwake, wanapeana zamu ya kumpa chakula, wanampa mahitaji mbalimbali. Atarudi Katoliki huyo?
Ni ngumu.
Utamweleza nini cha Kikatoliki akakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Narudi. Kwa hiyo yeye na watoto wake, ana watoto watano yule mama, wote wanasali hapo UG.
La.
Kwa hiyo jumuiya zinakimbiza watu.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi.
Leo hii MwanaKwetu amemalizia kisa hiki kikiwa safari ndefu ya namna Wakristo wa sasa wanavyozikana, maisha ya jumuiya zao, maisha ya jumuiya hizo wakati wa mitume na changamoto zilizopo katika madhehebu ya dini yetu kwa sasa. Na hakika msikilizaji wangu, yapo mengi pengine umejifunza ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. MwanaKwetu upo. Kumbuka tu shabaha ya makala haya si kumnanga mtu yeyote yule, bali kujadili imani zetu. Kama watu wanajadili mipira, wanajadili mambo ya kidunia, je, kuna ubaya gani kujadili masuala ya imani yetu? MwanaKwetu anaamini hakuna ubaya. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka tu ujue ubinadamu upo. Na kutakia siku njema.